Ramadhani Mlalo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Pwani, ametoa onyo hilo wakati akifungua mafunzo kwa viongozi wa CCM wilayani Kibaha mjini, ikiwa ni sehemu ya maandalizi yanayolenga kuwajengea uwezo viongozi wakati wa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Uchaguzi wewe bwana, juzi ulifumaniwa, wewe ulifikisha kwenye vikao gani? Chama hiki ni vikao ndivyo vinafanya uamuzi. Hatuwezi kuwa na chama cha kidikteta, unafanya unavyotaka wewe kwa sababu mamlaka unayo wewe. Huo ndio utaratibu. Tukiyaepuka matendo hayo, migawanyiko haitatokea, kwa sababu mtu ataelewa kosa langu ndilo limenifanya nisiteuliwe.
Naye mjumbe wa kamati ya siasa mkoa wa Pwani Mussa Mansur ameomba wana CCM kujiepusha na makundi na badala yake waendeleze umoja utakao kiimarisha chama katika nyakati zote.
Uchaguzi sasa umekwisha, kilichobakia sasa ni kusonga mbele, kuangalia chaguzi zinazofanya. Ikiwa tukifanya vizuri katika serikali za mitaa, ndio tathmini yetu ya kutosha kabisa, na tuna imani tutachukua majimbo yote.
Ndani ya kikao hicho kilichohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, tukashuhudia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Kibaha Mwajuma Nyamka akiibua changamoto mbalimbali ikiwemo uchakavu wa miundombinu ya barabara ambayo imekuwa kikwazo kikubwa kwa watumiaji.
Barabara zetu hazina hadhi ya kuwa Kibaha ni makao makuu ya mkoa.
Hata hivyo, changamoto ya uchakavu wa miundombinu ya barabara wilayani Kibaha ikapatiwa majibu na mbunge wa jimbo la Kibaha mjini Silvestri Koka, ambaye anaeleza mpango wa serikali utakaosaidia kutatua adha hiyo.
Bajeti hii na hususan katika wizara ya miundombinu pamoja na TAMISEMI, tunakwenda kuomba baada ya kuassess ile budget, tunaenda kuomba uwezekano wote ule ambapo wizara hizi zitaongezewa fedha na hususan TARURA kwa ajili ya kurekebisha hizi barabara ambazo zinaenda kwa wananchi.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.